Wanahabari, ndugu wananchi wenzangu, tuchukue fursa hii kwa heshima kubwa sana kwanza kuwapongeza kila mmoja kwa nafasi yake katika namna ambavyo wanaendelea kufanya shughuli za ujenzi wa taifa letu kulingana na mazingira na eneo ambalo wameweza kujiajiri ama kuajiriwa ama kulitumia kwa ajili ya ujenzi wa shughuli ya nchi yetu. Lakini sisi kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi leo tunayo mambo machache ambayo tunataka kuzungumza nanyi. Jambo la kwanza, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania unatoa pongezi za dhati kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kukamilisha mchakato na hatimaye kufanya uteuzi wa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ndugu Masoud Othman Masoud. Ni imani yetu kwamba atapewa ushirikiano kama ambavyo alipewa ushirikiano makamu wa kwanza marehemu Seif Sharif Hamad, na sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunampongeza, tunamtakia kila laheri, lakini pia tunakipongeza chama chake kwa kuufanya mchakato na kukamilika kwa mchakato kwa umoja na mshikamano, kama ambavyo umekuwa ni usia wa marehemu Seif Sharif Hamad kwamba umoja, mshikamano, udugu uendelee kuwa ni dira ya Wazanzibari. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kukamilisha mchakato huu na tunamtakia kila laheri makamu mpya wa rais, na ni imani yetu kwamba Wazanzibari wote watampa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba yale majukumu aliyopewa ya kikatiba ya kusimamia majukumu ya serikali kama makamu wa kwanza wa rais atayafanya vizuri kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ya rais ambaye ndio mwenye dhamana ya kuongoza taifa letu kwa niaba ya Watanzania, wananchi wote. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, tunasisitiza kumpa ushirikiano makamu wa kwanza kwa sababu viongozi wetu wamepewa dhamana ya kutuongoza, lakini bila ushirikiano wetu hakuna lolote linaloweza kufanyika. Kwa kama ambavyo rais wetu amejipambanua kuwa ni rais ambaye anajali umoja na mshikamano kama dira ya ujenzi wa taifa letu, ni muhimu sana sasa alipopata msaidizi mwingine, sisi tuwe wasaidizi wake wa kwanza kwa kumpa ushirikiano yeye na wale wote ambao watakuwa amewachagua kuweza kuisaidia na kuihudumia jamii ya Wazanzibari wote. Hatuna mashaka na makamu mpya kwamba atakuja kuwa msaada kwa rais wetu, na hatuna mashaka kwamba atakuwa msaada kwa Wazanzibari wote, na hatuna mashaka atamuenzi Maalim Seif Sharif Hamad kama kiongozi aliyeamini katika umoja, mshikamano na maendeleo ya kweli ya Wazanzibari wote. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba vijana wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na nchini kote kuendelea kuuenzi msimamo na dira ya rais wetu ya kuujenga umoja na mshikamano wa Wazanzibari. Tuendelee kushirikiana na vijana wa vyama vyote, vijana wa kaliba zote katika kujenga umoja na mshikamano wetu. Kupitia umoja na mshikamano tutachochea shughuli za maendeleo na za uzalishaji mali ndani ya nchi yetu. Kupitia umoja na mshikamano tutaendelea kujenga taswira ya amani, usalama na kivutio cha kweli cha nchi yetu kwa mataifa mengine. Lakini kupitia umoja na mshikamano tutawapa kichocheo cha fikra na utendaji bora viongozi wetu wa serikali katika kuhakikisha wanasimamia malengo waliyoweka kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo niwakumbushe vijana wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kuendelea kuenzi mwelekeo wa umoja na mshikamano kama silaha ya kwanza ya kuleta maendeleo kwa wananchi na taifa letu kwa ujumla. Lakini nichukue fursa hii pia kusisitiza kwamba serikali yetu ya sasa ni serikali ya umoja wa kitaifa inayoongozwa na rais aliyechaguliwa na watu, lakini kupitia serikali hiyo ana washirika wake ambao wanatokana na vyama vingine ikiwemo chama cha ACT Wazalendo. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi lazima tuwe ni dira ya kusisitiza, kuhimiza, kushikilia na kuusimamia msingi wa umoja na mshikamano katika kuilinda serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi vijana tunaotokana na vyama hivi vinavyounda serikali, tukiendelea kuwa wamoja, tukaendelea kushikamana, tukaendelea kuwa washauri wazuri wa viongozi wetu na tukaendelea kuwa watekelezaji wazuri wa maagizo ya viongozi wetu, hatuna mashaka chini ya Dr. Hussein Mwinyi serikali ya umoja wa kitaifa italeta tija na kuleta maendeleo ya kweli kwa Wazanzibari wote na hasa vijana ambao ndio kundi kubwa na lenye uhitaji katika mahitaji ya kila siku ya uzalishaji mali na maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo niwasisitize sana vijana na niwahimize sana vijana kutoa ushirikiano wa dhati kwa viongozi wetu ili kuhakikisha kwamba serikali hii itakuwa ni serikali ambayo inakwenda kuchochea mageuzi tuliyoyakusudia. Lakini pamoja na pongezi hizi kwa Dr. Hussein Mwinyi, nisisitize na kumpongeza pia kwa namna ambavyo ameenenda katika malengo tuliyoyaweka kama chama. Tumezungumza habari ya uadilifu, Dr. Hussein Mwinyi ameendelea kupambana kusimamia uadilifu ndani ya serikali. Tumezungumzia habari ya serikali kuwa ni na lengo la kutumikia watu, na tunaiona kabisa anaijenga serikali katika namna ya kuwatumikia watu. Imekuwa ni serikali ya wananchi. Wananchi wanaielekeza serikali yao, wananchi wanaishauri serikali yao, wananchi wanaifikia serikali yao, na anaendelea kutengeneza programu ambazo zinamfanya Mzanzibari kujihisi kwamba serikali hii haijaja kama msimamizi wa wananchi, bali mhudumu wa wananchi.
Kwa sisi tunamtakia heri na tunaamini kabisa endapo tutaendelea kumpa ushirikiano, Dr. Hussein Mwinyi atasimamia mageuzi makubwa ambayo yatamgusa kila raia. Lakini tuwakumbushe vijana wa Zanzibar, uongozi mzuri wa nchi unaenda sambamba na kujituma kwa raia wenyewe. Sasa tuna rais mzuri, tuna serikali nzuri. Sasa ni muhimu na sisi tukatumia fursa zilizopo kuijenga nchi yetu. Vijana wajitokeze kutoa ushauri kwenye mambo ambayo nadhani yakifanyika yatapanua wigo wa ajira ndani ya nchi yao, yataleta maendeleo ndani ya nchi yao, yataleta mshikamano ndani ya nchi yao, na yatakuza fursa ambazo kwa sasa yawezekana hazionekani kwa sababu sauti haijapaswa kuweza kuonekana. Kwa hiyo niwasisitize sana vijana wa Zanzibar kwamba tunayo fursa ya kusema na serikali yetu, tunayo fursa ya kuishauri serikali yetu, tunayo fursa ya kuifikia serikali yetu, tunayo fursa ya kumfikia rais wetu. Na sasa mnaona njia za mawasiliano ya rais na wananchi zinazidi kuboreshwa ili rais na serikali wawe sehemu ya wananchi, na hatimaye kila kitakachoamuliwa ndani ya serikali kiwe kinatokana na wananchi na kwa maslahi ya wananchi wenyewe. Kwa hiyo niwasihi sana vijana wa Zanzibar kuendelea kushikamana na kuendelea kutumia fursa zilizopo. Vijana lazima wawe ni kichocheo cha fikra. Vijana lazima wawe ndio chachu ya mageuzi ya kweli ya huduma na maendeleo kwa wananchi. Vijana wanatakiwa kuwa ndio sauti ya mabadiliko ya kweli katika kukuza sekta ya uchumi, kwa maana ya utalii, kwa maana ya viwanda, kwa maana kila maeneo ambayo tunadhani kwa fikra zetu tunaweza tukaisaidia serikali yetu, ndio muda wetu wa kufanya. Sisi vijana tukiamua, viongozi wetu wanaweza kuifanya nchi kuwa ni nchi bora, kwa sababu vijana tumeamua kuwasaidia kwa mawazo yetu, kwa fikra zetu, kwa mipango yetu na kwa rika letu na nguvu tulizonazo. Zanzibar itaweza kupiga hatua kubwa na itapaa zaidi kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ninasisitiza umuhimu wa vijana kuendelea kutumia fursa zilizopo, umuhimu wa vijana kuendelea kutumia fikra zao, elimu zao na uzoefu wao kuisaidia nchi yetu kupiga hatua. Jambo la mwisho ambalo nataka kulisisitiza katika mazungumzo yangu ya leo, Zanzibar ni yetu. Na katika Zanzibar hii kuwa yetu, kila mmoja lazima atimize wajibu wake. Sisi tuliomo katika nafasi za kisiasa, wale walio katika nafasi za kitaaluma, wale walio katika nafasi za kiutumishi, kila mmoja analo jukumu la kuhakikisha Zanzibar inafika pale ambapo Wazanzibari wote wanategemea ifike. Kwa wanahabari niwapongeze kwa sababu tangu uchaguzi umekwisha, wanahabari wa Zanzibar wamekuwa ni advocates, ni mawakili wa kweli wa Zanzibar iliyo salama, wa Zanzibar iliyo na maendeleo, wa Zanzibar moja. Lau wanahabari wangefanya kinyume chake, leo tusingekuwa na muda huu wa kuzungumza. Ni kwa sababu wanahabari wameamua kuwa mawakili wa Zanzibar iliyo bora kwa maslahi ya watu wote. Lakini pia tuwapongeze viongozi wa vyama vyote. Kila mmoja ameendelea kuwa wakili wa umoja, mshikamano, na uvumilivu wa kisiasa, jambo ambalo limechochea sasa watu wetu hawawazi tena siasa za ushindani, bali wanawaza siasa za maendeleo, siasa ambazo zinaleta umoja na mshikamano kwa maslahi ya watu wote. Lakini pia niwapongeze wananchi wa Zanzibar. Wamepita katika kipindi kigumu cha uchaguzi, wamepita katika kipindi kigumu cha kuondokewa na kiongozi mkubwa ndani ya nchi yetu, lakini wameendelea kuwa wamoja, wameendelea kushikamana, na kwa kweli tunaamini kupitia uongozi mpya sasa wa Dr. Hussein Mwinyi wenye dira ya umoja, dira ya mshikamano, dira ya upendo, dira ya mageuzi ya kweli kwa maslahi ya watu wote, hatuna mashaka kwamba Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi pamoja na vijana wa vyama vingine tutaendelea kuiunga mkono serikali yetu kwa maslahi ya nchi yetu. Niwasisitize wananchi wote wa Zanzibar pamoja na wanavyama wa vyama vyote vya siasa tuendelee kuona kwamba bila Zanzibar imara hakuna atakayekuwa imara katika eneo lake. Tukijenga Zanzibar imara, vyama vyetu vitakuwa imara. Tukijenga Zanzibar imara, vyombo vyetu vya habari vitakuwa imara. Tukijenga Zanzibar imara, siasa yetu itakuwa imara. Tukijenga Zanzibar imara, umoja na mshikamano wetu utakuwa imara. Hivyo hakuna namna yoyote isipokuwa sisi kushikamana ili tuwe imara kwa uimara wa mambo yote. Niwashukuruni sana kwa kuja. Niendelee kutoa pongezi kwa rais wetu, kutoa pongezi kwa makamu mpya, kutoa pongezi kwa vijana na wananchi wote, na nisisitize kwamba Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi utaendelea kuwa ni msingi imara wa umoja, mshikamano, chachu ya mageuzi na ukweli katika kusimamia maslahi ya watu wote kwa maslahi ya Zanzibar na Watanzania. Asanteni na Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza.